Ukitaka kufanikiwa, wallahi moyo wako lazima usafishe. Sikiza Allah anasemaje katika sura Shuara, wala tukhzini yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Nabii Ibrahim anasema, ewe Allah, nakuomba usije ukanifedhehesha siku ya Kiyama. Ibrahimu huyo baba wa manabii, ya Rabbi usinifedheheshe siku ya Kiyama, siku ambayo mali na watoto havitomfaa mtu. Atakayepita salama salmin katika kizingiti chako ni yule atakaye hali moyo wake uko msafi, umesalimika. Ibnul Qayyim anasema usalimike na shirki, usalimike na hasad, usalimike na hiqdi, usalimike na kisokoro kwinyo. Na wengi katika Waislamu wa zaidi, shekhe, roho ni nyeusi. Kwa nini? Maisha yamempiga kombo, basi anamkasirikia yule mwenye nacho. Njaa hutia hasira wakati mwingine. Allah anasema wala nabluwannakum bishai'in min alkhawfi waljuu. Kama mambo yako si supa, usimchukie yule ambaye mambo yake ni supa, kwa sababu yule kapewa na Allah. Na Waswahili wanasema kazi ya Allah haina makosa. Mwambie ya Rabbi, naona mwenzangu amebadilika, masha Allah, uliyempa fulani namjua alivyokuwa, tunakaa naye kijiweni, hana mbele hana nyuma, alikuwa pangu pakavu tia mchuzi huyu. Ya Rabbi, bila shaka wewe umemtoa kimaisha. Ya Rabbi, mzidishie ndugu yangu, ya Rabbi, ya Rabbi mpandishe zaidi, na mimi ya Rabbi nipe. Wanasema wanawazuoni wa Kiislamu, Allah lazima akupe kwa sababu hujamtakia mabaya, lakini ya Rabbi malize huyo, aporomoke ya Rabbi, haribikie huyo. Allah hawezi kusikiza dua hiyo. Ndio tunasema dua ya kuku.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir.